Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'd. Ndugu waandishi wa habari, nao furaha kubwa kuwakaribisheni katika ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Rukwa, na anayeongea nanyi ni Sheikh Rashid Akilimali, shekhe wa mkoa wa Rukwa. Sababu ya kuiteni ni baada ya kujikuta tumeona barua katika mitandao ya kijamii, barua ambayo ilikuwa inanituhumu mimi na kama kunikashifu vile kwamba mimi nimekuwa nikiwapigia debe au kupongeza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Dar es Salaam kwa kuishawishi serikali au chama kwa kurejesha majina ya watu fulani katika uchaguzi huu ambao unaotukabili tarehe 28. Barua hii imeonekana mimi Sheikh Rashid Akilimali nimeiandika kama kutoa salamu za pongezi na shukurani kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Dar es Salaam, lakini barua yenyewe haina kumbukumbu namba na barua yenyewe hii sijaisaini mimi, barua ambayo inaonekana kwamba ni ya kwa ajili ya kunichafua na kunidhalilisha katika mkoa wangu wa Rukwa. Nilipenda barua hii kuionyesha mbele yenu, barua hii ambayo imeandikwa na imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Sheikh Rashid Akilimali ametoa shukurani, pongezi kwa kurejeshwa majina ya wagombea ubunge wilaya ya Nkasi na mgombea ubunge wa Sumbawanga mjini. Napenda kuwaelezeni kwamba nakanusha barua hii. Barua hii ni ya uzushi, ndani yake imejaa uongo, ndani yake imejaa ulaghai, na aliyeiandika kwa dhati hajui hata namna ya kuandika barua yenyewe. Barua hii inaonekana inaita uchochezi, na mimi si muumini wa chama cha siasa. Tumekuwa tukiwahubiria waumini wetu washikamane na tarehe 28 waende wafanye uchaguzi, wamchague mtu ambaye wanamuona atawaletea maendeleo katika jimbo lao, katika nchi yao na katika mkoa wao kwa ujumla. Hivyo basi napenda kuwathibitisheni kwamba barua hii sikuiandika mimi, haina saini yangu na wala haina nembo ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Barua nyingi ambazo zinaandikwa na ofisi yetu mara nyingi zinakuwa na nembo yetu, zinakuwa na kumbukumbu namba na lazima isainiwe na mtu aliyoiandika. Hivyo natoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa waelewe barua hii ni ya kumchafua Sheikh Rashid Akilimali, barua iliyojaa ulaghai na uongo mkubwa na si kweli yaliyotamkwa ndani ya barua hii. Nikaona ni vema niwaite, niwaeleze mwelewe, ili umma upate kujua kwamba sisi ni watu tunatunza amani ya mkoa wetu, amani ya nchi yetu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tumalize uchaguzi wetu kwa amani na salama, bila kuingiliwa na mtu yoyote, bila kushawishiwa, bila kufanya chochote. Na kama ingekuwa ni kuandika barua, ningemwadresi bosi wangu ni mufti wa Tanzania, ndio ningempelekea barua, lakini barua haionyeshi hivyo, inaonyesha inatoka ofisi ya mkoa inakwenda Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Yaani hata mwandishi mwenyewe huyu unaona kama ni hana maana wala sio mtambuzi wa mambo, na amejaribu kunukuu aya za Qur'ani ndani yake humo, aya zinazoleta mauaji na kadha wa kidha, vita. Huu ni uchochezi ambao mimi binafsi na baraza langu la masheikh mkoa wa Rukwa hatulikubali. Hivyo basi namtaka alioandika barua hii anitake radhi kabla sijamchukulia hatua za kisheria, na tayari nimekwisha mtambua. Ofisi yangu imefanya uchunguzi, tumemtambua mwandishi wa barua hii na baadhi ya wanasiasa wanaitumia barua hii kuinadi kwa ajili ya maslahi yao. Natoa ilani, natoa tangazo hili anitake radhi mwandishi wa barua hii kabla sijamchukulia hatua za kisheria. Nawashukuruni sana kwa kuniitika na kuja kunisikiliza na kutoa habari hizi ambazo zimetikisa katika mji wetu wa Sumbawanga. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.